Pendwa na karibuni sana katika channel ya Anna Claire Shija. Mimi naitwa Anna Claire Shija. Katika channel hii tunazungumzia masuala mbalimbali yanayohusu maendeleo, tunapeana ushauri, tunapeana tips mbalimbali za namna ya kuishi maisha yetu, namna ya kufanya mambo ambayo yanaweza kutufikisha katika mafanikio ambayo tunatamani kuyafikia. Ninawakaribisha sana. Kama wewe tayari umekwisha subscribe na kushukuru sana, lakini kama bado huja subscribe katika hii channel, tafadhali naomba usubscribe na uweke notifications on ili kila tutakapokuwa tunapost basi uweze kupata ujumbe. Ukiipenda video hii na video nyingine ambazo nimekwisha share, basi tafadhali usisite kucomment na kushare na watu wengine ili waweze kupata ujumbe husika kwa siku hiyo. Siku ya leo ningependa kuhusiana na namna ya kufanya biashara kwa mafanikio. Lakini mimi si mtaalamu wa biashara, ila tu ninashare uzoefu wangu wa kuzungumza na watu, wa kusoma vitabu na majarida mbalimbali yanayozungumzia kuhusiana na biashara, ili kile ambacho unaweza ukakipokea basi ukifanyie kazi kwa ajili ya manufaa ya biashara yako na kwa ajili ya mafanikio yako pia. Karibuni sana sana sana. So recently kuna mtu mmoja aliwasiliana na mimi na akaniambia kwamba dada, mimi nina changamoto sana. Mimi napenda kufanya biashara, napenda kujitengenezea kipato cha ziada, lakini nakumbana na changamoto moja. Kila biashara ninayoifanya, kila kitu ninachojaribu, naona hakifanikiwi. Kila biashara ninayogusa naona inaenda tu kufilisika. Sipati yani yale matunda ambayo ningetamani kuyapata. Biashara inaishia njiani, inakuwa haiendelei vizuri, hainipi faida ambayo mimi natamani kuipata. Nikamuuliza, biashara umefanya ngapi na ndani ya muda gani? Akaniambia amekushafanya biashara 4 ndani ya biashara 5 ndani ya miaka 4. Na hapo ndipo nikaona tatizo lipo. Kwa sababu kwa uzoefu wangu na kama nilivyosema wa kusoma majarida mbalimbali na vitabu, inaelekezwa kwamba unapoanza biashara usiikatie tamaa, uifanye biashara ya aina moja kwa miaka 5 mfululizo, na kwa kuwekeza jitihada zako na juhudi zako na kadhalika katika kuifanya hiyo biashara kwa miaka 5 mfululizo, iwe unapata faida iwe unapata hasara, hiyo biashara hutakiwi kuiacha. Kwa hiyo kwa mwenzetu unaona kabisa kwamba ingekuwa ni vigumu kwa yeye kuweza kufanikiwa katika hizo biashara, kwa sababu miaka 4 biashara 5, ina maana kwa wastani hapo ni kama biashara moja ilikuwa ina last kwa miezi kadhaa tu, anaiacha kwa sababu anaona bado haijafanya nini, haijaweza kufanikiwa, anaanza tena biashara nyingine upya. Unapofanya hivyo, unajua unapoanza biashara ya aina yoyote, mimi nafikiri hakuna biashara mbaya, na biashara ni nzuri kwa kila mtu kwa sababu ni kitu ambacho kinakuwezesha kupata kipato cha ziada. Hakuna mtu ambaye hahitaji kipato cha ziada. Kwa hiyo naamini kwamba kila mmoja anapaswa kufanya biashara kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo unapoanza biashara yako, kwanza unatakiwa kukumbuka kwamba biashara ya aina yoyote unapoianza, unakuwa bado wewe haujafahamika katika hiyo biashara. Unaweza ukaamua kwa mfano kuanza biashara ya kuuza pochi za kike ama za kiume ama sandals za kike ama za kiume, lakini katika hiyo biashara wako watu wengine pia ambao wanafanya biashara kama ambayo wewe umeamua kuifanya. Unaweza kuona kwamba yani msukumo mkubwa labda ulikuwa ni kutokana na kuona mfanyabiashara fulani yeye amefanikiwa sana katika aina ya biashara ambayo na wewe sasa umeamua kujiingiza kwenye hiyo biashara, ukitegemea kwamba na wewe mafanikio yako labda yatakuwa ya haraka kiasi hicho, bila kujua kwamba yule mfanyabiashara inawezekana naye alianzia chini, lakini akawa mvumilivu na akapambana kwa muda mrefu mpaka akaweza kufika hapo ambapo unamuona wewe na kumtamani sasa hivi kwamba amefikia. Kwa hiyo biashara unapoianza inahitaji muda, kwa sababu watu wakufahamu, wajue unafanya biashara ya aina hiyo. Lakini ukiachana na muda, watu wanahitaji kukuamini. Unapofanya biashara watu wanahitaji kukuamini. Inategemea ni aina gani ya biashara. Inaweza kuwa biashara ya chakula. Watu lazima waamini kwamba lakini huyu dada biashara ya chakula anaofanya au huyu kaka biashara ya chakula anaoifanya ni biashara ni mazingira yake ni masafi, wanazingatia usafi katika kuandaa vyakula vyao. Wanakokwenda kuchukua malighafi ni maeneo ambayo yanaaminika, hawatulishi vyakula vyenye sumu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo inahitaji muda ufahamike, lakini inahitaji muda uaminike. Lakini vile vile inahitaji muda ili wewe uweze kusambaa kwa ukubwa zaidi.
Unaweza kuwa sehemu moja katika eneo hilo dogo watu wakakufahamu kwa haraka, lakini ili ufanye biashara kubwa zaidi utahitajika muda zaidi na wewe kujisukuma zaidi ili kuweza kufahamika kwa wateja wengi zaidi katika maeneo tofauti na wewe labda ambako duka lako lipo au biashara yako unapoifanyia. Kwa hiyo kitu muhimu ni kuendelea kufanya, haijalishi unapata faida au unapata hasara. Tunaamini kabisa kwamba mpaka unafikia stage ya kuanzisha hiyo biashara tayari umekushaifanyia utafiti, umeshajua ni biashara unayoipenda, umeshajua ni biashara ambayo uko tayari kukabiliana na changamoto zake. Manake mara nyingi tunaanzisha biashara out of excitement. Labda mimi napenda urembo, basi naanzisha biashara ya urembo. Labda mimi napenda magari, naanzisha biashara ya kuuza magari. Lakini zinapokuja changamoto, kwa sababu lazima zitakuja tu, lazima zipo katika shughuli yoyote, iwe ni biashara, iwe ni kazi, lazima changamoto zitajitokeza. Kwa hiyo uwe tayari kukabiliana na changamoto pia zitakapojitokeza. Usione tu ule uzuri wa ile biashara na ile excitement ya kufanya ile biashara peke yake. Kwa hiyo utakapokuwa unaweza kukabiliana na changamoto, ndivyo ambavyo biashara yako itazidi kukua zaidi, itazidi kufanikiwa zaidi, itazidi kuwafikia watu wengi zaidi katika maeneo tofauti tofauti, kwa sababu utakuwa uko consistent. Unatakiwa uwe persistent, lakini unatakiwa pia uwe consistent. Kama ni katika kuitangaza biashara yako, lazima uwe consistent. Sio leo nimeamka vizuri nitatangaza biashara, kesho nimeamka sijisikii vizuri, kuna fulani amenikera, biashara sitangazi, siposti. Kwa mfano kwa watu ambao wanatumia mitandao ya jamii kuweza kufanya biashara. Na hii ni topic nyingine ambayo nitakwenda kuizungumzia kwa wakati wake kwenye video yake. Lakini lazima uwe consistent. Lazima uwe consistent, lakini vile vile katika kufanya biashara vizuri kwa mafanikio, ni lazima pia uwe na nidhamu. Haya ni mambo ambayo tunayazungumza karibu kila siku, karibu katika kila video, lakini ndio mambo halisi. Lazima uwe na nidhamu ya kuiheshimu biashara yako. Unaweza kukuta mtu mwingine amejiajiri kwa sababu ni duka lake, basi anaweza akaamua tu leo anafungua saa 3 asubuhi, kesho kwa sababu ameamka yuko vizuri atafungua saa 1 asubuhi ambao ndo wateja wanajua. Kesho kutwa mara sijui anafungua saa 6 mchana, sijui alikuwa wapi wapi. Kwa hiyo ni lazima uwe na nidhamu katika biashara yako. Kama umesema biashara ni saa 2, hiyo ni ofisi. Kwa hiyo hakikisha unafungua kwa wakati, unafanya kazi kwa wakati, unaiheshimu biashara yako ili iweze kukuletea matunda. Lakini nyingine ni nidhamu ya fedha. Yale mapato na matumizi, lazima uweke records zako sawa sawa. Ujue nimetumia kiasi gani na ujue kwamba ni kiasi gani unahitaji tena kwa ajili ya kurudisha kwenye mtaji wako au kuongeza kwenye mtaji wako, kiasi gani unabaki nacho kama faida. Kwa hiyo mambo yote haya katika ujumla wake yanasababisha uweze kufanikiwa na uweze kupambana na changamoto ambazo utakutana nazo katika biashara. Kwa hiyo kitu kikubwa, hakikisha kwamba biashara yako unaipa muda wa miaka 5 ukiipambania. Baada ya hapo una uhakika wa kufanikiwa katika hiyo biashara. Mpaka wakati mwingine tena, ninawashukuruni sana kwa kuangalia hii channel na ninaomba tuendelee kushirikiana. Asanteni sana, asante.